Siko. So I want us to take a look at how the week has been. And Davis Mberia, wacha nianze na wewe. Kevin Wangaya was named the player of the month.
Ehe.
He has had a fantastic month for Nairobi United. I think alifunga bao tatu na assist tatu in April.
Na ikumbuka kwamba hizo mabao ambayo alifunga ni mabao ambayo hasa katika timu zote ambazo alipiga, Posta Rangers, Mathare, ni mabao ambayo yalikuwa ya kufungua. Hii inamaanisha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza inua hasa motisha ya timu na kuiweka kwenye hasa reli ya kutoa ushindi katika mechi yoyote. Lakini pia zungumzia umri wake, umri ambao hasa unatoa motisha kwa chipukizi wengine ambao wanacheza katika hasa ligi kuu ya soka nchini, na ni miezi michache tu baada ya chipukizi mwenzake, nazungumzia Aroko ambaye ni mchezaji wa klabu ya Kariobangi Sharks, na walikuwa pamoja wakiwa pale Sharks hasa wakikua, na alizungumzia makubwa kwamba yeye kutoa taji hili ama kutoa tuzo hii imetokana hasa na kupata motisha kutoka kwake Aroko baada ya kumwona bwana anapokea hii tuzo. Lakini ni mchezaji ambaye hasa pakubwa ukimwona jinsi anavyocheza pale Nairobi United, wengi watazungumzia kwamba iwapo kocha Benni McCarthy atamwangazia na jicho la pili, huenda katika kikosi cha timu ya taifa cha 2027 akawa mmojawapo wachezaji ambao hawataanza, lakini atakuwa kwenye benchi na iwapo atapewa nafasi anaweza hasa fanya vizuri kabisa.
Kevin Wangaya, of course, becoming the second youngster to win this award after Aroko. Now, Frank, this week, Tusker FC coach, that is Julian Met, has come out and he said that in Kenya there's a lot of time wasting.